Habari, jina langu naitwa Dr. Adam Kilungu, ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Tarehe 17 mwezi wa 4 kila mwaka ni siku ambayo tunaadhimisha ugonjwa wa Hemophilia ambao ni moja ya magonjwa ya damu. Dalili za ugonjwa wa Hemophilia ni kwamba mtu anakuwa anatokwa damu isivyo kawaida, na damu inaweza ikavilia ndani ya mwili isionekane au inaweza ikavilia nje ya mwili na ikaweza kuonekana. Katika maeneo ambayo damu mara nyingi hutoka ni kutokwa damu kwa mfano kwenye fizi, kutokwa damu mdomoni, kutokwa damu kwenye ngozi, lakini pia mtu anaweza akakojoa damu au akajisaidia kinyesi ambacho kina damu. Pia damu huweza kuvilia kwenye maungio au joints na kupelekea mtu kupata maumivu ya joints na pia maumivu makali kwenye joints. Ugonjwa wa Hemophilia, takwimu zinaonyesha duniani kwamba katika kila watu 10,000 kuna mtu mmoja ambaye ana ugonjwa wa Hemophilia. Kwa hiyo tukichukulia idadi ya Watanzania takriban milioni 60, ina maana Tanzania tunakadiriwa kuwa na wagonjwa 6,000 kwenye ugonjwa wa Hemophilia. Na hadi sasa wagonjwa wanaotambulika na ambao wanapata matibabu ni wagonjwa 170. Hii inamaanisha kwamba bado kuna idadi kubwa ya wagonjwa wa Hemophilia ambao bado hawajaweza kutambulika na kuweza kupata msaada wa matibabu. Tunapoadhimisha siku ya ugonjwa wa Hemophilia duniani, rai yangu kwa jamii, unapoona una dalili za ugonjwa huu ambazo nimezitaja, wewe au mwingine kwenye familia, kwa sababu ni ugonjwa wa Hemophilia ni ugonjwa wa kurithi, basi ni vizuri kufika hospitali kwa ajili ya uchunguzi na pia kupata matibabu.